وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على الهادي إلى الخيرات محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرامات. أما بعد، فنسألك اللهم يا مالك الملك الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تكفنا من شرور الحادثات، وأن تحفظنا من الآفات والزلازل، وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwenye darasa yetu iliyopita ya kwanza miongoni mwa mfululizo wa darasa zetu Jumatano iliyopita, baada ya utangulizi tulianza kugusia aya yetu ya mwanzo kabisa ya Surat Al-An'am, ambako Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Alhamdulillah. Neno alhamdu ninaweza nikaifanya ni mubtada na ninaweza nikaifanya ni fi'l. Nikiifanya mubtada itakuwa maana yake alhamdu, kila aina ya sifa njema, kila aina ya sifa njema lillahi ni zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikifanya ni fi'l nitasema alhamdu, namshukuru, na shukrani zangu lillahi ni zake yeye Mwenyezi Mungu. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye khalaqa as-samawati wal arda, ameziumba mbingu na akaziumba na ardhi. Waja'ala adh-dhulumati wan nur. Neno ja'ala kadhalika linaweza kuwa na maana ya khalaqa, na hiyo ndiyo kauli sahihi kwa Mwenyezi Mungu ja'ala adh-dhulumati, ameziumba ziza, wan nur, na akaumba na mwangaza. Mwangaza ni mmoja, lakini viza ni vingi. Thumma alladhina kafaru, kisha wale ambao wamemkufuru birabbihim, mola wao, yaadiluna, wanamfanya yuko sawasawa na waungu wao, masanamu yao au miungu ambayo wanaitakidi kwamba nayo ni miungu, wanawafanya kuwa wako sawasawa na Mwenyezi Mungu. Wengine enda mzimuni, aona kwamba mzimu uko sawasawa na Mwenyezi Mungu, nikiomba kule nitapata na nikiomba huku nitapata. Hizo ni itikadi za makafiri ambao wanakuwa na itikadi kama hizo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitaja waziwazi, thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Chambilecho wanavyuoni wetu wanasema maneno haya, dhalika thanaun ala nafsihi subhana, hayo ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifu nafsi yake, anajisifu yeye mwenyewe, anajisifu yeye mwenyewe. Na wakasema walahu alhaqu fi dhalika, na Mwenyezi Mungu anayo sifu na anayo haki ya kujisifu mwenyewe. Mwanadamu hana haki ya kujisifu mwenyewe, hiyo peke yake ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajisifu yeye mwenyewe.
Ndio akasema alhamdu lillahi, ndipo akasema alhamdu lillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Kila aina ya shukurani, kila sifa njema ni zake yeye Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na akaumba na ardhi. Kuumba kwa mbingu na kuumba kwa ardhi silo jambo dogo kabisa, ni jambo kubwa ambalo yeye mwenyewe ana haki ya kujisifu, ana haki ya kujisifu nalo. Ilikuwa hakuna akazileta. Kwa hivyo yamtanu ala ibadihi, anataja neema zake kwa waja wake ambazo amezifanya. Kama si yeye hakungekuwa na mbingu, na kama si yeye hakungekuwa na nini, na ardhi. Kama hakuna mbingu, kama hakuna ardhi, ndio binadamu ni aula kwamba hawange kuwako. Kwa hiyo ana haki ya kusema alhamdulillah, na sisi tuna haki ya kumshukuru yeye kwa kitendo hicho kikubwa ambacho amekifanya kwetu sisi, na chaendelea kufanyika, kwa sababu viumbe bado wanakuja duniani. Kuja kwao duniani ni tendo la nani hilo? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika kuyatilia nguvu maneno haya kwenye aya ya 70 ya Surat Al-Qasas. Tunakuja kwenye aya ya 70 ya Surat Al-Qasas ambayo inatilia nguvu ya kwamba Mwenyezi Mungu ana haki ya kujisifu na sisi tuna haki ya kumsifu na kumshukuru. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Wa huwa Allahu alladhi wa huwa Allahu la ilaha illa hu lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Wa huwa, na yeye muumba Allah, jina lake anaitwa Allah, jina lake ambalo liko mbele kabisa yuaitwa Allah. Ndiyo maana kwenye miadhini dunia nzima watu wanaadhini na jina gani? La Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hujasikia hata siku moja muadhini Arrahmanur Rahman, Arrahmanur Rahman, pamoja na kwamba Rahman jina la nani? Lake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu kijana wenu akaja akasimama hapa akasema Arrahmanur Rahim, yote mtasema si muadhini huo, ili hali ya kwamba ni jina la nani hilo? La Mwenyezi Mungu. Au akasema Al-Maliku Al-Malik Al-Maliku Al-Quddus, yote mtasema si muadhini huo, lakini ameitanguliza jina lake la Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wanasema muadhini huo, kila mwenye kazi yake aliye ni mu'min anaata kazi yake yuelekea wapi? Msikitini. Pamoja na kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inna lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu ana majina 99, mi'atan illa wahidatan, majina 100 kupungua moja. Man hafidhaha, atakayehifadhi majina hayo, dakhala aljanna, ataingia wapi? Peponi. Majina 99, njia rahisi ya kwenda peponi, lakini si rahisi kuyahifadhi. Lakini lililo mbele ni lipi? Ni Allah. Ndio dunia nzima inamjua Allah kupitia katika miadhini. Allahu akbar, Allahu akbar, katika kukimu pia Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini watu hawatumii majina hayo mengine. Kwa hivyo huwa Allahu wa huwa Allahu, na yeye ndiye Mwenyezi Mungu anaitwa Allah. La ilaha illa huwa, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lahul hamdu, ndiye mwenye shukurani zote, sifa zote ni zake yeye na shukurani zake ni zake yeye. Fil ula, Tangu mwanzo wa fil akhirah, na mpaka mwisho. Mwanzo mwapi? Vijana wangu, mwanzo wapi? Mwanzo ni wapi? Hata sikusikia. Niseme tu mwanzo ni wapi?
Khalaqa samawati wal ardh, tangu anaumba ardhi na mbingu.
Tangu alipoumba ardhi na mbingu ndio mwanzo hapo. Asante. Mwanzo anajua yeye mwenyewe, kwa sababu huwa al-awwalu wal-akhir, yeye ndiye wa mwanzo ndiye wa mwisho. Sasa mwanzo wapi? Yeye ndiye ajuaye, sio kuumba mbingu na ardhi. Ardhi ni kiumbe na mbingu ni kiumbe, imefanya kutengenezwa, imefanya kutengenezwa. Kama binadamu wa kwanza aliyetengeneza Concorde ni nani? Nani alitengeneza Concorde wa kwanza? Aliyotengeneza Concorde. Hapo mwanzo ilikuwa hakuna ndege nyingine, zilikuwa hakuna. Lakini Allah yeye mwenyewe peke yake, yeye ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho. Sasa mwanzo ni wapi? La ya'lamu ahadun illa huwa. Sasa yeye ndiye Mwenyezi Mungu wa mwanzo, la ilaha illa huwa. Sikilizeni maneno vizuri, hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Lahu alhamdu fil ula wal akhirah, yeye ndiye mwenye shukurani zote mwanzo na mwisho. Lahu alhukmu, na hukumu zote yafaa ziwe ni zake, kusiwe na mtu mwingine amekuja duniani na yeye ana vijihukumu vyake, vijisheria vyake, awaambia watu fuateni hizi, kwa sababu wao si waumba. Binadamu ankuja na yeye akatunga sheria, tena sheria watu wakaadhibiwa na sheria hizo, na zimeandikwa ni nani? Ni binadamu, kwamba katika ulimwengu huu tutafanya hivi, au nchi yetu hii nataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Mtu akienda kinyume na hivi ataadhibiwa labda miaka 10 au miaka 5, na aliandika ni nani? Mwanadamu. Wale wengine waliokaa wakatengeneza sheria wakatunga sheria leo hawako. Wengine wako lakini ni raia wa kawaida pia, azipinga zile zile ambazo zikitungwa na yeye yuko, aziona leo ni ngumu. Kwa hivyo lahu alhukmu, Mwenyezi Mungu hukumu zake zote ni zake. Hakuna binadamu anayeruhusiwa kuwa mtawala akahukumu duniani na hukumu zake yeye. Hata mtawala lazima ahukumu na hukumu za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Watu waseme Mwenyezi Mungu yuwasema, anayo haki ya kusema. Mwingine hana haki ya kuambia watu fateni hii. Lahul hukmu wa ilayhi turja'un, na kwake yeye nyote mtarudishwa. Kwake ni wapi huko? Ni wapi huko ambako watu watarudishwa? Akhira. Ni wapi huko? Sijui akhira. Ajua yeye mwenyewe. Kwa hivyo kwake yeye nyote mtarudishwa. Tuangalie pale ambapo mwanadamu atarudishwa. Mtawasomea kwenye aya aina mbili. Aya ya kwanza katika surati Az-Zumar. Ukifungua katika surati Az-Zumar aya ya 68, Allahu Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nufikha fis sur fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Wa nufikha fis sur, na siku itakapoviviwa katika barugumi au parapanda, watu husema fasahiqa, wakafa man, wote walioko fi samawati, mbinguni, wal ardhi, na katika ardhi hii wote wakafa. Iko siku itaviviwa katika barugumi, wale ambao hawajakufa wafe wote. Mwenyezi Mungu anasema illa man shaa Allah, ila yule atakayemtaka Mwenyezi Mungu kwamba hatokufa. Kuna watu wengine katika dunia hii watakaa hata kiviviwa barugumi hawatokufa.
Wale anawataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Parapanda imviviwa, baragumu ilimpigwa, sijui itapigwa vipi hilo la kuua watu hilo. Iviviwe katika baragumu, fasaiqa man fi samawati wal ardi, wakafa wote walioko mbinguni na wote walioko katika ardhi, illa man shaa Allah, ila yule anayemtaka Mwenyezi Mungu asife, aone wenziwe wafa, yeye yuko hai. Waonaje huyo naye? Mungu amempenda au amempa mtihani? Ambaye baragumu imeviviwa yeye hakufa, au na wenziwe wote wakufa, yeye hakufa. Huo ni mapenzi hayo au ni mtihani huo? Ni mtihani, sio mapenzi hayo. Kwa hivyo wewe hupendi uwekwe mpaka mwisho wa dunia, wapenda ufe katikati.
Hata yeye atakufa mwishowe, yule ambaye anabaki.
Yupi? Yule ambaye amebaki hafi yeye. Ndio maana illa man shaa Allah, ila atakaye Mwenyezi Mungu asife, hatakufa yeye. Yeye hatakufa, sababu yuko hai. Wenzio wakufa, yeye yuko hai, wala si mmoja. Mwenyezi Mungu asema man shaa Allah, hakusema ni wangapi. Ila wale atakaotaka Mwenyezi Mungu kwamba wasife, watabakia watu wankufa, wao wabakie. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha itaviviwa baragumu mara nyingine, fa idhahum qiyamun yanzurun, kitahamaka taona wale wote waliokuwa mkufa, wale waliokufa siku ile ya kiyama na wale waliokufa tangu kale, wote wamezuka, yanzuruna, wanaangalia kuna nini leo. Wote wote mabilioni ya watu wasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi hii itakuwa imepanuka sana ya kukaa watu wote hawa, manake ardhi itakuwa nyingine, sio hii. Yauma nubaddilu al-ardha ghayra al-ard was-samawat, wakumbushe watu kwamba siku tutakayobadilisha ardhi nyingine sio kwa hii, was-samawati na kadhalika mbingu. Kwa hivyo itakuwa kitu kipya kabisa, kitu kipya kabisa, wajione wako katika kitu kipya kabisa. Na wale ambao hawakufa na wao nao sasa, na wao wasikilize sheria za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataka nini? Wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Hiyo ni katika surati Zumar aya ya 68. Tuje katika surati Yasin. Yasin sura yetu tuipendayo, lakini mambo makubwa kabisa. Sisi huikimbilia tu siku za kuzinguana ndio tunasoma Yasin, lakini na maneno makubwa kabisa. Aya ya 51 mpaka 54 katika surati Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema maneno yafuatayo: wa nufikha fi sur fa idha hum jami'un wa nufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun in kanat illa sayhatan wahida فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. Maneno makubwa kabisa. Wanufika fi suri, na itaviviwa katika barugumi. Fa idhahum, ukitahamaka hao viumbe wana Adam, min alajdathi, wanatoka katika makaburi, ila rabbihim, wanaelekea kwa Mola wao, yansiluna, wanamiminika huko.
Kaburi zote zipasuke. Fa idhahum min al-ajdath, wote ila rabbihim yansilun, wanamiminika kwenda kwa Mola wao takapoviwa hiyo barugumu. Halafu Mwenyezi Mungu anasema qalu, watasema wale wote waliofufuka, ya wailana, ewe majuto yetu, man ba'athana min marqadina, ni nani aliyotuamsha kutoka katika usingizi wetu? Wao wanadhani walikuwa wanalala, kumbe wankufa miaka na vikaka. Waliokufa tangu enzi ya Adam mpaka leo ni miaka mingapi hiyo? Mingi sana kabisa. Wako huko, wao wakiamka watadhani walikuwa wanalala. Na mtu ambaye akiamka ambaye alikuwa analala, siku hizi kuna saa mtu huangalia saa, kumbe nalala masaa mengi, yeye aona ni kidogo tu, aona ni kidogo tu. Sisi tunaofanya kazi na masaa tunajua mambo hayo. Nasema ngoja mpumzike kidogo, ukifanya hivi saa 6 usiku, nkija nikiamka hivi saa 8, masaa mangapi hayo? Usingizi haukuisha. Kama hukukazana ukasema ngoja nifanye kazi ya Mwenyezi Mungu, utarudi pale pale. Ukirudi pale pale ukifanya hivi, ukija ukiamka mawili mengine hayo, itakuwa saa ngapi hiyo? Saa 10, ushachelewa. Kazi hukuzifanya, bado swala sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzundusha kwa maneno haya. Wanufika fi sur, na itaviviwa katika barugumi. Fa idhahum, kitahamaka wanadamu, min alajdathi, wanatoka makaburini, ila rabbihim yansiluna, wanamiminika kwenda kwa Mola wao. Qalu, watasema ya wailatana, ya wailatana, ndio wailatana sawa sawa hiyo, ma ya wailatana, e majuto yetu, man ba'athana min marqadina, ni nani alotuamsha kutoka katika usingizi wetu? Wengine husoma kimakosa wakasema ya wailatana man ba'athana min marqadina hadha. Usimami kwenye hadha, unasimama kwenye marqadina, halafu unasema hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Haya ndiyo yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, na mitume wakasema kweli kwamba kuna kufa na kuna kufufuliwa. Kumbe kufa ilikuwa tushakufa, sasa leo tumefanya nini? Tumefufuliwa. Hatukifufuliwa waendapi? Waelekea kwa Mwenyezi Mungu, wanaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kuna maswali wapate waende wakaulizwe. Kitu cha kwanza, wakielekea kwa Mwenyezi Mungu, watu watasimama kwa Mwenyezi Mungu, hawajui waseme nini. Labda malaika ataanza kuwaambia malaika wake, wagawanyeni vitabu vyao hawa. Vitabu vigawanywe. Kuna wale watakaopokea vitabu vyao kwa mkono wa kulia, kuna wale watakaopokea vitabu kwa mkono wa kushoto. Waliyadhu billah. Ukimwona malaika anakuja kwa mkono wako kushoto, huwezi kumwambia pita huku bwana, yeye asikii maneno hayo. Yaani upite huku ili akupe kwa mkono wa kulia, huwezi kumwambia maneno hayo. Akielekea kushoto, yuelekea kushoto. Ukipewa kitabu chako kwa kushoto, anza kusoma basi, uangalie yale mambo yaliyoko ndani, yale mambo yaliyoko ndani. Kijana wangu mmoja jana kwenye darasa yetu anaambia kuna watu Ramadhani hii hii ikifika magharibi anaanza kufuturu kwa bangi, atoa nini sigara, msokoto wa bangi, asi Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa uone ndio achamshe akili sasa. Sasa ndio atafute kula. Wamuonaje huyo anayefungua mwadhini kwa msokoto wa bangi? Wamuonaje huyo? Siku ya Kiyama ikiendelea hivyo atapokea kitabu na mkono gani? Wa kulia? Wa kushoto. Ukipokea kitabu chako kwa mkono wako kushoto, tayari wewe ushajua kwamba mimi ni mtu wa motoni, hata kabla hujaambiwa ni mtu, hata kabla hujaambiwa ni mtu ushahakikisha kwamba mimi ni mtu wa motoni. In kanat illa sayhatan wahida, Haukuwa huo vivio ila ni ukelele mmoja tu. Fa idahum, itahamaka viumbe, jamiun, wote, ladaina, kwetu sisi, muhdharuna, wameletwa mbele. Vivio mmoja tu, tahamaka watu wote wako mbele ya Allah jalla jalalu. Falyawma, basi siku hiyo, la tudhlamu nafsun shay'an, hakuna nafsi itakayodhulumiwa chochote, wala yujzauna, wala hawatolipwa, illa ma kunt, wala tujzauna, wala hamtolipwa, illa ma kuntum ta'maluna, ila yale mliokuwa mkiyafanya nyinyi wenyewe. Siku fulani ulifanya kitu fulani, siku fulani ulifanya kitu fulani, siku fulani ulifanya kitu fulani, yale makubwa makubwa na yale madogo madogo, yote yako kwenye kile kitabu. Hakuna ambaye atafufuka awe hajui kusoma. Wote watafufuka wawe wajua kusoma. Sijui itakuwa kwa lugha gani kitabu hicho, lakini katika rai yangu ni lugha ya Kiarabu, sababu ndiyo lugha ya mwisho fasaha kabisa, ambayo kila kitu utakielewa wewe. Hakuna ambaye atasema mimi sijui kusoma, hebu nisomeeni. Hakuna. Kila mmoja atasoma, kila mmoja atasoma, kila mmoja atasoma mwenyewe, anasoma mwenyewe, anaelewa kabisa. Ni sawa sawa utulie au utiririkwe ni matozi, lakini yote uliyafanya wewe mwenyewe. Hayo ni mambo ya kesho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha nayo. Mwenyezi Mungu akaumba mbingu, akaumba na ardhi, akaumba giza na mwangaza. Wale ambao washirikina hawana shukurani kwa Mola wao, baada ya kufanywa hivyo wanadhani kwamba waungu wao, miungu yao, masanamu yao wako sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kosa kubwa ambalo wanalifanya watu hao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu hao bila ya wao kutubia na akakubali toba zao, sidhani kama watakuwa na maisha mazuri huko watakokwenda. Turudi kwenye aya yetu ya 70 ya surati Al-Qasas, na neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahul hamdu fil ula wal akhirah, shukrani zote ni zake yeye mwanzo na mwisho. Ukianza kula, ukimaliza kula unasema alhamdulillah. Ukinywa maji unasema alhamdulillah. Chochote utakachokifanya unasema alhamdulillah. Ukilala, ukiamka unasema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenihuisha baada ya kuwa alikuwa amenifisha. Maana ukilala umekufa. Ndio maana ukilala piga shahada, kwa sababu unajipeleka mwenyewe kwenye mauti. Wala huwezi kusema nitaka mwezi mzima silali mimi, huwezi kusema hiyo. Sasa hivi utafanya wazimu. Sasa unapokwenda kulala wenda katika mauti. Watu wote wanajua kwamba mwenzetu yuenda lala, lakini yuenda kwenye mauti. Mtaani pote waweza kuwa watu wote walala, wote wankufa, isipokuwa wale wahuni walioko kwenye magita na nini wako huko, lakini wengine wote wamekufa. So kiamka sema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenihuisha baada ya kunifisha, na kwake yeye ni ndio marejeo. Sasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho kila kitu kinarudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil ula wal akhirah. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayatilia nguvu katika aya ya 3 ya Surat Al-Hadid. Sura yaitwa Al-Hadid, aya ya 3. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno haya na yakariri, manake maneno mazito ambayo yatakayoingia katika nafsi za watu wazundukane nayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, huwa al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Huwa al-awwalu, yeye Mwenyezi Mungu ndiye wa mwanzo, wal akhiru, na ndiye wa mwisho, wal dhahiru, ndiye aliyeko juu waziwazi, wal batinu, na ndiye aliyeko ndani. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu, bikulli shay'in alim, ni mjuzi wa kila kitu. Yeye ni wa mwanzo na ndiye wa mwisho, ndiye aliyeko juu, ndiye aliyeko ndani chini huko. Wewe utakwenda wapi? Na pengine pa kwenda hakuna. Maneno haya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyafasiri kwa uzito kabisa. Siku nyingine binti yake Fatima binti Rasulillah, Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani kwa babake. Alipokuja nyumbani kwa babake, amwambia babake, nataka mfanyikazi, mtumishi. Fatima radhiallahu ta'ala anha, mumewe nani? Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib na Rasulullah wanaitanaje? Naam, naam. Fatima akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia uridu khadiman, nataka mtumishi. Maneno haya ilikuwa yafaa yeye Fatima amwambie nani? Ali ibn Abi Talib, si mumewe, lakini yeye alikwenda kwa nani? Kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Nani ambaye aweza kuniambia katika fikra zake kwa nini Fatima alikwenda kwa Mtume, hakwenda kwa mumewe Ali akamwambia nataka mtumishi? Fikra zako tu wafikiria kwa nini?
Atampa suluhisho la kudumu, atampa suluhisho la kudumu.
Naam, atampa suluhisho la kudumu, lakini Ali hawezi kumpa suluhisho la kudumu. Hao atamfanyia mzaha. Sasa kumwambia nini, wewe mtumishi wa nini? Mimi niko na kutumikia wewe, unataka mtumishi wa kufanyaje? Kila kitu nitafanya mimi. Ukichoka kupika pia mimi nitafanya nini? Nitapika. Aweza kumwambia kimzaha mzaha kikweli kweli, lakini akaenda kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia nataka mtumishi. Mtume alayhi salatu wasalam hakumwambia mtumishi wa nini, kwani nyumbani kuna nini, mambo mazito, hakumwambia maneno hayo. Akampa mafundisho ayahifadhi katika nafsi yake, na sisi tuyahifadhi katika nafsi zetu, tuyahifadhi katika nafsi zetu. Akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia Fatima, kuli, sema, kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, Rabba samawati saba, Mola wa mbingu saba. Yule asiyejua kwamba mbingu ni saba basi ajue kuanzia leo. Rabba samawati saba, Mola wa mbingu saba, wa rabbal arshi alazim, na Mola wa arshi kubwa kabisa. Yule asiyejua kwamba mbinguni kwa juu kuna arshi, basi iko arshi huko, kiumbe kinaitwa arshi. Warrahmanu ala alarshi sawa. Ukitoka hapa unakwenda zako mbinguni, kama Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Kuna mbingu ngapi? Saba. Wingu wa kwanza kutoka hapa mpaka kwenda mbinguni ni sawasawa na safari ya miaka 500. Sasa mbingu saba ni miaka mingapi hiyo? Naam, miaka mingapi? Kutoka hapa wanavyona wanasema mpaka kwenda mbingu ya kwanza ni safari ya miaka, haya. Ukipita mbinguni, mbingu ya saba, juu kuna maji. Juu kuna nini? Kuna maji. Baada ya maji kuna arsh. Baada ya arsh Mwenyezi Mungu ametawala juu ya arsh, lakini kila kilichoko kwa waja wake anakiona yeye mwenyewe kwa macho yake. Kila kitu yeye waona. Kwa hiyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia mtoto wake, sema maneno haya, Allahumma rabba samawati sab'a wa rabbal arshi alazim, na Mola wa arshi iliyotukufu kabisa. Rabbana, e Mola wetu, wa rabba kulli shay'in, na Mola wa kila kitu. Munzila at-Taurat wal Injil wal Quran, ewe Mola ulioteremsha Taurati na Injil na Quran. Faliq alhabbi wan-nawa, muumba wa tembe-tembe wanazokula waja wako, wan-nawa na konde. Konde nzipi? Mwenyezi Mungu ameumba tembe-tembe tunazokula sisi na ameumba na konde. Konde ni zipi?
Kama za tena.
Konde ni kama tembe ya tende, hailiki wala ukiitia kwenye meno haivunjiki. Hiyo ndiyo konde hiyo. Tunatia mbegu konde, mbegu inazaa mtende, mtende unazaa nini? Tende, na ndani ya tende kuna konde. Wamwonaje Mwenyezi Mungu fundi wake huo? Unatukua konde ya tende waipanda, watoka mtende. Mtende unazaa tende nyingi, kila ndani ya tende kuna konde. Ndizo faliqul habbi wan nawa, muumba wa tembe tembe zinazoliwa, wanawa na zile nyingine zisizoliwa. Kuna mkunazi na konde yake. Mkunazi unazaa kunazi, kunazi yaliwa, konde ya kunazi yaliwa, hiyo hailiwi. Ndizo koni hizo nawa zote. Muumba ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia aseme a'udhu bika, najikinga kwako Mola wangu, min sharri kulli shay'in, na shari ya kila kitu. Anta akhidhun binasiyatihi, ambacho wewe kitu hicho umelishika shungi lake. Shungi tulijua shungi, kila mtu shungi lake liko katika mkono wa Mwenyezi Mungu, amelishika, huna pa kwenda. Ndio maana yake, huna pa kwenda wewe, ela Mwenyezi Mungu hataki, lakini bila kutaka wewe utabakia hapo hapo ulipo milele. Mwenyezi Mungu akhidhun binasiyatik, amelishika shungi lako. Halafu anta al-awwal, wewe ndiyo wa mwanzo. Falaisa qablaka shay'un, kabla yako wewe hakuna kitu, zero. Kabla yake yeye Mwenyezi Mungu, wapi huko kuna nini huko? Zero. Zero ni nini hiyo? Sufuri. Maana kwa sifuri ni nini hiyo? Hakuna kitu. Kabla yako wewe hakuna kitu. Maneno makubwa hayo. Wa anta al-akhiru, na wewe ni wa mwisho. Laisa ba'daka shay'un, baada yako wewe hakuna kitu. Fikiria hakuna kitu kutakuwaje? Leti lugha ya Kiswahili, hakuna kitu, maana yake ni nini? Narudi pale pale sufuri, narudi pale pale sufuri, zero hiyo. Wa anta adh-dhahiru, na wewe ndio ulioko juu. Falaisa fawqaka shay'un, juu yako hakuna kitu chingine isipokuwa wewe tu. Wa anta al-batinu, na wewe ndio ulioko ndani. Falaisa dunaka shay, chini yako hakuna kitu chingine. Mwambie Mwenyezi Mungu, faqdi anni daini, nilipia deni langu. Waghnini min alfaqri, na unitosheleze na ufukara wangu. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamfundisha binti yake Fatma ayaseme maneno hayo, badala ya kuwa atafutiwe mtumishi, aambiwe mtumishi huyu. Aweza kwenda naye mtumishi nyumbani, akakaa naye siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi, mara wakaanza kugombana hapo, wakaanza kugombana hapo. Wengine washapigana na watumishi wao. Ikifika mwisho wa mwezi, mtumishi ataka pesa, tajiri aliyomwandika mtumishi hana hizo pesa. Itakuwa sasa wanifanyia mzaha sasa wewe. Mimi nakwambia nipe pesa zangu, wewe unasema huna. Huna, kwa nini uniandika kazi? Kwani? Akamwambia mwanawe, usiseme maneno hayo. Taka msaada kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Allahu akikupa msaada, atakupa msaada kikweli kweli, kuliko kumwambia binadamu. Binadamu waweza kumwambia mwenzio nina shida kadhaa kadhaa kadhaa, akakupa pengine, halafu ukiondoka, sio umeona yule jana alikuwa kwa kwangu yule, anaambia hivi, anaambia, akiulizwa kwani ulimpa? Analimpa, na kila siku akija humpa mimi, lakini hatosheki, akusengenya. Ni hali ya kwamba amesema yuwa kusaidia, lakini ukisaidiwa ni mwenyewe Mola, utakuwa msaada mzuri kabisa. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia binti yake aseme maneno hayo badala ya kutafutiwa mtumishi. Sema maneno hayo, Allahumma rabba as-samawati as-sab'a wa rabba al-arshi al-azim Rabbana wa rabb kulli shay munzil at-taurata wal injila wal Qur'an faliqul habb wan nawa a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati anta al-awwal falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un faqdi anni ad-dain waghnini min al-faqr. Hifadhi maneno haya. Fatima binti Rasulillah akawa hifadhi maneno hayo, anayasema kila siku, anayasema maneno hayo. Basi nyumbani kwao kulikuwa kuna utulivu, wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe katika kazi zao. Ile ambayo yeye Fatima haiwezi, mumewe yuiweza, wanasaidiana. Naam? Yule ambaye huyu haiwezi, huyu haiwezi. Yule haiwezi hii, huyu haiwezi. Hata sisi tunafanya majumbani mwetu, hatujifanyi mabosi, tunafanya nyumbani kwetu, tunasaidiana ili nyumba ipate kwenda vizuri. Jambo unaloliweza msaidie mke wako. Akikwambia nisaidie hii, msaidie. Siku nyingine Mtume na masahaba wake walikwenda pahali safarini na mbuzi wao. Mmoja akasema mbuzi nitamchinja mimi. Mmoja akasema mimi nitamtuna. Unajua kutuna, kutoa ngozi. Ikabakia kazi nyingine muhimu sasa ambayo hawakuisema. Ni nini kazi muhimu hiyo? Mbuzi si lazima apikwe. Mtume alayhi salatu wasallam akasema wa alayya jamu hatabiha, kuni zake nitazitafuta mimi. Ni ipi kubwa? Wakasema tutafanya sisi. Akasema kila mmoja nitukua kazi yake, na mimi kazi yangu ni kwenda kutafuta kuni na kuleta. Akaenda akatafuta kuni, kila ajaye amwambia stop. Akaenda akatafuta kuni akazikusanya akaja nazo. Haya, yule alisema atapika kuni hizo. Maneno rahisi kabisa ambayo mitume pia waliyafanya majumbani mwao. Maneno mazuri kama haya tumefundishwa ni Uislamu wetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwanzo na ndiye wa mwisho na ndiye aliyoko juu na ndiye aliyoko ndani. Hakuna kitu chingine ambacho chaweza kukusaidia kama hukusaidiwa ni Mola wako. Hata ukitafuta msaada pahali gani, sahau. Taka msaada wako kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye anayeweza kukusaidia kuliko watu wengine wote katika ulimwengu huu. Wengine wakikusaidia watakusimanga. Wengine wakikusaidia watakusimanga na kukutaja vibaya. Mwate mtu akusaidie yeye mwenyewe kuliko kwenda kutafuta msaada kwake. Anaweza kukusaidia na akakusimanga. Sisi tumesimangwa ni wengi, lakini tukayaona yale masimango mambo ya upuzi. Tunaelekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shida tunazo kweli, lakini leo hasa kwa vile nimekomaa na watu wangu mwenyewe ambao huja kuniuliza mwenyewe mimi, wao wenyewe, Sheikh, una habari gani? Una shida gani? Nimwambie maadamu ankuja yeye mwenyewe. Ali utoke. Wengine wasema mwambieni siko, ashakuwa na dirishani. Na yeye yuko, nimwambieni siko. Ukifika hai fulani yuko. Tena mtoto asema ansema hayuko, ajitangaza yeye mwenyewe kwamba yuko, kumbe ansema hayuko. Ansema hayuko. Akija basi, akija mwambieni baba alikuja, kama ansema hayuko. Huyo nenda zangu, ukitoka atungulia dirishani, huyo yuenda zake. Ashakilia. Alafu astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah. Ataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu anasema urongo. Anasema mwambieni hayuko, wa huwa maujudu, na yeye yuko. Allahu akbar.
Tuje katika Qur'ani tukufu kwenye aya mbili zilizo na mambo mazuri kabisa, zinamfanya mwanadamu awe na khushu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya kwanza, aya 23 katika surati Az-Zumar. Allah Jalla Jalalu anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani. Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathani تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل فلن تجد فليس ومن يضلل الله فما له من هاد. Allah Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu nazzala ahsana alhadithi, ameteremsha mazungumzo mazuri kabisa kuliko mazungumzo yote duniani. Ni nini hiyo? Qur'an. Tena hadithi hiyo kitaban, akayasifu kwa maana kitabu mutashabihan, ambayo maneno yake yanafanana fanana. Ukifungua katika sura hii uweza kusoma wewe, ukija katika sura nyingine ukaona maneno kama hayo, lakini hayafanani na yale utamu wake na mafundisho yake, lakini maudhuu moja, namna ilivyo Qur'an. Alafu mathania yanarudi kwa kurudi, yanarudi rudi maneno hayo hayo, maneno hayo. Mwenyezi Mungu asema takshairu minhu, zinasisimka kwa maneno hayo. Juludu alladhina, ngozi za wale ambao yakhshawna rabbahum, wanamuogopa Mola wao. Thumma talinu juluduhum, kisha zinalainika ngozi zao, wa kulubu, na nyoyo zao, ila dhikrillah, katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, moyo unakuwa laini kabisa na ngozi yako inakuwa laini, yasisimka. Hivyo ndivyo inavyofanya Qur'ani kwa waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema dhalika huda Allah, huo ndio uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yahdi bihi, amuongoa kwa uongofu huo, man yashau, amtakaye. Yule ambaye anasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu wala moyo wake hausisimki wala ngozi yake haisisimki, yuko pahali pabaya sana huyo. Qur'ani kazi yake inasisimua ngozi na moyo. Kama wewe ni mcha Mungu, ukisikia maneno ya Allah moyo wako unalainika. Kama moyo wako haulainiki, uko pale pale tu wewe, basi bado uko pahali pabaya, hujakuwa muumini. Ndio maana yake. Unayasikia maneno ya Mola wako yanasomwa na wewe uko pale pale tu, moyo mgumu, hausisimki wala nini ngozi yako haisisimki, wewe bado hujakuwa muumini. Ndio maana haya maneno kitabu ambacho kinafanana fanana maneno yake mathania na kinarudi rudi katika maneno yake, halafu takshairu minhu, zinasisimka kwa maneno hayo, juludu alladhina, ngozi za wale ambao yakhshawna rabbahum, wanamcha Mola wao, thumma talinu juluduhum, kisha zinalainika ngozi zao, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillah, kuelekea katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika huda Allah, huo ni uongofu wa Mwenyezi Mungu, yahdi bihi, yuwamuongoza kwa uongofu huo, man yasha, amtakaye, amjalie uongofu kwa kuyasikia maneno yake, analainika moyo kabisa na mwili wake wote unalainika. Huyo atakayesikia maneno hayo katika kiwiliwili chake anahisi kwamba huo ni uongofu kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Qur'ani yasoma wewe, utaona mtu zuu atoke akukute viatu huyo, akifika nje, mbona watoka na bado darasa haijamalizika? Sema maneno ni hayo hayo tu kila siku, si afadhali nitoke nikaangalie mengine. Mengine yapi hayo ambayo yatakufaa kushinda maneno ya Mwenyezi Mungu? Yapi hayo ambayo utatoka ukubali kutoka uende zako huyo, mbona darasa haijakwisha, mbona enda zako wewe? Kila siku ni hayo hayo tu, anatuchokesha sisi.
Yanatuchokesha kabisa. Tena wasemaji ni hao hao tu, hakuna wengine wapya. Wao wapya watatoka wapi hao? Si mpaka mtu awe soma. Atakuja tu mtu azungumze maneno haya Mwenyezi Mungu na yeye hakusoma. Mpaka mtafute wanavyuoni, mwambie Sheikh Nassor anatuchokesha kila siku ni hayo hayo tu, twendeni nyinyi mkatufundishe bwana. Huyo huyo tu Sheikh Nassor miaka mingapi hiyo tangu aje wewe? Yuko tu. Sijawaambia, siku nyingine nitawaambia. Nishawaambia watu wangu. Siku nyingine nilikuwa mgonjwa, nimelazwa kulemewa na watu wangu, akaja mtu mmoja ambaye nilikuwa nikidhani kwamba ni rafiki yangu, akaja akaniambia, sasa utapumzika wewe, kila siku wewe tu, kila siku wewe. Maanake nilitolewa darasani nilisikia vibaya, kila siku wewe tu, kila siku wewe tu, hakuna mashaka wengine wewe. Kuanzia leo nikuone kama utafanya darasa wewe. Kataka kumjibu, ahali zangu walikuwa wako pale wakaniambia usimjibu, kanyamaza. Lakini niliambiwa maneno haya mewa. Yule aloniambia maneno haya nikidhani kwamba ni rafiki yangu, hata kumbe si rafiki yangu bwana, ananitamania niwe mgonjwa nisisikike darasani. Mwaka mzima washauri wangu akaniambia kaa usifanye darasa. Nikasikiza yule alisema maneno yale, pengine ataleta mtu mwingine. Wapi? Wapi? Kwani ufanye kuokotwa hao? Hawaokotwi. Mpaka utafute mtu aliyesoma, tena aliyesoma ambaye ameshinda standard ya yule aliyoko. Lakini wamleta mtu ambaye standard yake ni chini, watu watainuka wende zao. Hao ndio watastahili kusema maneno gani yale, kwa sababu standard yako iko wapi? Iko chini. Mpaka aje mtu wa standard amepita ya ile, ndipo watu wakae wasikilize. Kwa hivyo mwenye imani ni yule ambaye kitabu cha Mwenyezi Mungu kikisomwa ngozi yake yasisimka, moyo wake walainika, anaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Kama hujakuwa na msimamo huo, bado hujakuwa na imani. Nasema tena maneno hayo katika aya 23 kwenye surati Zumar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabihan mathaniya تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Yule Mwenyezi Mungu atakayemwacha kupotea hawezi kupata mtu wa kumuongoza. Mwenyezi Mungu kuna watu wengine huwata, yeye hujifanya ni hodari sana, Mwenyezi Mungu akamwatia, akamwatia dunia. Dunia yaongoza mtu? Abadan. Dunia haiongozi mtu. Dunia hupotosha. Wengi waliofuata dunia walipotoka wakaharibikiwa. Waliofuata dunia ambaye hakwenda sambamba na Mungu anavyotaka waliharibikiwa katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu aliwaata. Malaika wa Mwenyezi Mungu wakawaata, waandikiwa tu yale madhambi yao wanayoyafanya, kwa sababu iko siku watakwenda jibu maswali yake. Akawaata. Mtu alikwenda we mpaka akapotoka. Watu wengine walikuwa wakimthamini wakaata kumthamini, sababu Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alimwacha. Mwenyezi Mungu akikuata mkono, nani atakushika mkono mwingine? Ibilisi. Ibilisi hodari wa kupoteza watu. Ndiye yule atamwambia mtu Ramadhani kumeadhiniwa, afuturu kwanza na nini? Na bangi. Afuturu na bangi. Nitawaambia maneno makubwa zaidi ya hayo basi. Tena mtu ameniambia mimi mwenyewe. Ananiambia siku nyingine nilikuwa niko safarini na nimefunga, nimekaribishwa kwa mtu, kuadhiniwa muadhini, watu wafuturu. Yule alonikaribisha alikuwa ni mwanamke ambaye hana mume, basi alinikaribisha na tupu yake.
Nawaambia maneno ya kweli, ananiambia mimi mwenyewe. Umuonaje mtu kumeadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, yeye akaona kwanza avue nguo, afanye nini? Afanye nini? Aundame. Wamuonaje huyo wewe? Ndipo atafuteni nino kitu cha kula. Hiyo kuundama huko kutatukua muda gani huko? Ajua yeye mwenyewe. Lakini ananiambia yeye mwenyewe maneno hayo. Ananiambia nyinyi bakini tuna ushehe wenu, kaingieni nyinyi peponi, sisi hatutaki huko. Kana kwamba dunia yake ishakuwa ndio hapo ndio shafaulu. Ni nani aliyefaulu katika dunia? Yuko mtu ambaye ashafaulu? Bado dunia enda na watu waondoka. Waliondoka mitume, aliondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama dunia hii kungekuwa kuna bakia mtu angelibakia yeye, Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, aliotukuliwa ni Jibril akapelekwa mbinguni mpaka mbingu ya saba. Wamonaje huyo? Na akarudishwa huu hapa usiku huo huo mmoja. Angekuwa mpaka sasa bado yuko, ingekuwa na sisi tumemuona, lakini twamtamani. Twamtamani. Mimi ninamuona usingizini Rasulullah. Nimemuona usingizini Rasulullah. Nimelala usingizini, akaja akanishika mkono, ananiambia swalisha. Maneno ya kweli kabisa, swalisha. Yeye na Abu Bakar as-Siddiq. Madina, sio mambo ya kawaida. Nikaa kama miaka 10 namkumbuka Rasulullah, namkumbuka Rasulullah ambaye amenishika mkono akaniambia swalisha. Leo huswalisha watu, namkumbuka Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Nikipita kibla namkumbuka Mtume alayhi salatu wasalam, kasema ndoto ile. Leo nimekuwa imamu pia, nimekuwa imamu. Aya ya pili, bado dakika ngapi? Kwisha. Nitaisema kwa haraka haraka. Aya ya pili, aya ya 16 katika surati Al-Hadid. Allah jalla wa jalalu anasema maneno haya kuwaambia waja wake, a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lilladhina amanu, kwani haujafika muda kwa wale walioamini, an takhsha qulubuhum, nyoyo zao zikanyenyekea, lidhikrillah, kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Muda haujafika. Kama umefika, mbona nyoyo za waumini bado hazijakuwa nyenyekevu? Jiulize wewe, kwa nini mimi sijakuwa mnyenyekevu wa moyo? Bado moyo wangu ni mgumu. Mwenyezi Mungu anauliza swali hilo, kwani haujafika wakati ambao nyoyo za waumini zimekuwa sasa ni time ya kunyenyekea? Haujafika muda huo? Suala kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ndugu yangu ambaye unasikia maneno haya, ni mnyenyekevu kwa Mola wako au wasema tu wama nazala min alhaq, na kunyenyekea ile haki ambayo imeteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kuna wengine yad'una annahum mu'minuna walakin la yattabi'una subula al-iman. Kuna wengine wanadai kwamba ni waumini, lakini njia za imani hawazifuati. Haki aiacha pembeni, afanya yale yake. Haki aiacha ukingoni, afanya yale yake. Haki ya Mwenyezi Mungu iko katika Qur'an, aiata Qur'ani, afanya mambo yasiyokuwa ya nini? Ya Qur'an. Na yeye asema ni muumini. Imani gani hiyo? Mwenyezi Mungu anauliza hilo swali. Anauliza hilo swali, awauliza kina nani? Waja wake waumini. Wa hal anta minhum almu'minun am lasta minhum? Wala yakunu, wala wasiwe kalladhina utul kitaba, kama wale waliopewa vitabu min qablu, kabla haijaja Qur'an. Fatala alaihimul amadu, muda ukawa mrefu kwao, Ikawa wamekiata kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kuna watu waliteremshiwa vitabu na wakaviata vitabu vya Mwenyezi Mungu. Taurati imekuja, Zaburi imekuja, Injili imekuja, lakini waliziata zote hizo wakafanya mambo yao. Qur'ani imekuja, tangu Qur'ani ije kuna wengine wameiata Qur'ani wafanya mambo yao, wanafanya mambo yao. Haijafika wakati wa nyoyo za waumini kunyenyekea. Wale waliofanya hivyo, fakasat qulubuhum, nyoyo zao zikawa ngumu kabisa. Wa kathirun minhum, na wengi miongoni mwao, fasikuna, ni watu mafasik. Fasik ni nani huyo? Ni asiyefuata mambo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, si mkweli, huyo ni fasik. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutoe katika mstari wa watu wa fasik. Maneno mengi mebakisha mwiku, wala sijui kama tutayamaliza, manake hii ni darasa ya ngapi? Ya tatu au ya pili? Ya pili hapa, ni ya pili hapa. Ikiwa mwezi utakwenda kisawasawa, itakuwa ni darasa ngapi za kila wiki mara moja tu? Itakuwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu tumeyazungumza yote, hatujafika popote. Bado tuna deni la Mwenyezi Mungu, bado tuna deni la Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu yatakayazungumza yawaingie watu katika nyoyo zao. Nani atafanya kazi hiyo? Wako wapi? Wako wapi? Nataka tuwe wengi, watu wende huku, wende huku, wende huku, walitangaze neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati umekuwa mgumu sasa na kiyama kinakuja, hakijulikani lini. Tutakwenda ulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atusamehe kwa makosa yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khayri khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum. Hayakum.